Majonzi na simanzi yameendelea kutawala baada tu ya kutangaza kifo cha mwigizaji mkongwe Grace Mapunda alimaarufu kama Tesa. Na haya ni matukio mbalimbali ambayo Tesa aliwahi kuyafanya hapo nyuma kabla ya mauti wake kumfika. Siku 4 zilizopita, ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 28, ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Aunty Ezekiel, na Grace Mapunda kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya Aunty Ezekiel, lakini pia alimwandikia maneno mazuri yeye kama mama. Grace Mapunda aliandika, mtoto wangu, mwanangu mimi, akamtagi Aunty Ezekiel. Nataka tu ufahamu kuwa mama anakupenda sana tena sana, na kwenye kumbukizi yako ya siku ya kuzaliwa naomba Mungu azidi kukupa afya njema, kibali, uzima na amani vikaitawale nyumba yako, na Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Akaweka mikono iliyofumba na kuandika happy birthday mwanangu, akamtagi tena Aunty Ezekiel. Ukiangalia hiyo ni posti ya siku 4 zilizopita. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kuamini kuwa Grace Mapunda ametuacha dunia au ni story tu za mtaani au ni story za kwenye mitandao, lakini ukweli ni kwamba mwigizaji huyu ambaye hakuna mtu ambaye ataziba pengo lake, kwani amekuwa akifanya vizuri sana katika tasnia ya sanaa ya uigizaji, ni kweli ameweza kututoka. Na Aunty Ezekiel baada ya kushuhudia hiyo posti ambayo Grace ambaye ni Tesa aliweza kuiposti, yeye akamshukuru akasema, oh, asante sana mamangu, eti nimetabasamu kwa furaha kukutana na hii posti hapa, nakupenda sana mamangu mimi. Watu wengi sana wameweza kuumia sana baada tu ya kuona posti hiyo ambayo mama yetu Grace Mapunda aliweza kuiposti, ambayo ni ya Aunty Ezekiel, kuweza kumuishi siku yake ya birthday. Lakini mwingine akasema, posti ya siku 3 tu nyuma, leo hayupo, alikuwa anamuaga Aunty Ezekiel. Maskini Aunty Ezekiel, angekuwa anajua nadhani angefanya kila kitu ambacho kingeweza kumfurahisha moyo wake. Na posti hiyo ni moja kati ya shabiki ambaye ameweza kucomment kwenye hiyo picha na kuweza kueleza wazi kuwa huenda mama yetu Grace Mapunda alikuwa akimuaga mwanadada Aunty Ezekiel na kumuishi kwenye birthday yake, na hivyo Aunty Ezekiel angefahamu hili ambalo lingemfika siku ya leo, basi kuna mambo mengi sana huenda angemfanyia. Lakini kifo kimebaki ni fumbo kwetu sisi wote wanadamu, na hakuna mtu ambaye anajua siku yake ya kifo, na ndiyo maana imebaki kuwa simanzi, majonzi kwa wanatasnia wote wa uigizaji, lakini pia tasnia yote ya sanaa. Lakini haijaishia hapo, siku 2 tu zilizopita Grace aliweza kuposti moja kati ya klipu ambazo huwa anafanya katika tamthilia ya Huba na kuandika, endelea kuifuatilia tamthilia ya Huba kwenye kingamuzi cha DSTV channel namba 160. Sasa swala hilo limeweza kuwasababisha watu wengi washindwe kabisa kuamini kifo hicho, kwani Grace hakuweza kuumwa kwa muda mrefu. Unaambiwa aliumwa juzi, jana tu usiku aliweza kufariki. Lakini Tessy ameweza kuacha watoto wawili wa kike ambao mmoja anaitwa Happy ambaye yupo upande wa kulia na mwingine anaitwa Rita ambaye yupo upande wa kushoto, na hao ndo watoto ambao Tesa aliweza kuwaacha, na mpaka sasa hivi msiba upo nyumbani kwake Sinza. Watoto hao wana huzuni sana, lakini pia familia nzima ya Grace Mapunda inahuzunika sana kwa kifo chake. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu wanafamilia wote, kwa sababu mwezi uliopita pia waliweza kumpoteza mwanafamilia mwingine. Grace Mapunda wamezaliwa wanne na waliweza kumpoteza ndugu yao mwingine mwezi uliopita, na Grace ni mtu wa pili kuweza kupotea katika familia yao ya watoto wanne, na kwa sasa hivi wamebaki watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mwenyezi Mungu aendelee kulaza roho za marehemu mahali pema peponi.